Habari gani mwanafamilia wa Together Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, ukisikia duniani ni wawili wawili, basi sasa hawa itakuwa huyu itakuwa ni mtu mmoja.
Unajua bana, wanasema kwamba huwa kuna watu 7 duniani ambao mnafanana copyright, lakini una asilimia 6 ya kukutana nao katika maisha yako.
Asilimia 6 tu kati ya asilimia 100.
Sita tu, kwa Ni kati ya asilimia 100. Kwa maana yake kuwaona ni changamoto.
Watu?
Watu 7 ambao unafanana nao kabisa kila kitu, yani ukiona mbona kama mimi huyu, ila una asilimia chache sana za kuwaona duniani.
Watu saba.
Kwa hiyo ukiamua bwana, mimi natafuta wenzangu, kwa unatafuta mitandaoni, una search, unaambia jamani, mimi natafuta wenzangu, una post huko kwenye media, unatembea, natafuta wenzangu ambao tunafanana, unaweza katokeza ndugu yangu kawaona. Kwa maana yake umeamua kupoteza muda wako watafute ndugu zako.
Huyu kwa mara ya kwanza wewe kipindi umemwangalia alikuwa ni nani huyu?
Mimi nilivyomwona kwa haraka haraka nikajua ni ESMA, alafu huyo jamaa nikajua ni Mwarabu Fighter, yule alikuwa bodyguard wa DIAMOND. Nikajua labda kipindi kile labda alikuwa anakulaga bata, yani zile labda Mondi amewapeleka labda dada yake beach nini, Mwarabu Fighter anamlinda dada mtu. Kwa haraka haraka mimi nilijua hivyo, lakini mwisho wa siku Sio Mwarabu Fighter ESMA.
Sio Mwarabu Fighter? wala sio ESMA.
Watu wanafanana kiukweli. Wanafanana kiukweli. ESMA.
Zoom vyovyote uwezavyo. ESMA huyu hapo.
Anakuja kabisa hivi kapua, kasula kalivyo nini, ESMA kwa sababu unaona huyu hapa amekuja.
Mapozi, Ukununa, ngozi.
kila kitu. Ise, jamani, Jamani, jamani ni hatari sana. Ni hatari mno.
Kukaa kidogo tupaje nje.
Yaani mtoto ana ESMA kabisa. Hivi kaitoa hivi picha wapi kwanza huyu ESMA?
Yaani ESMA nesi sijui kaitoa wapi?
Au ESMA atakuwa katumiwa hata na marafiki zake ambao
Katumiwa. Kwamba hebu vipi huyo?
Kuna mtu anafanana na wewe kabisa. Nikutumie picha. Hebu mtumie nimuone. Na yeye kamuona kwa akasema da kweli huyu hapa sura inakuja kabisa kama ya kwangu.
Sasa hapa ESMA amempost tu na kusema kwamba twin, alafu akaweka vimoji fulani vya ku love na kucheka kwamba pacha wangu.
Kweli.
Sasa sema jamtagi.
Angemtaga hamjui jina ndugu yangu.
Hamjui?
Ukitaka hii picha tu umetolewa sehemu kwa watu wameona sema mbona kama anafanana dada yake na DIAMOND huyu? Mbona Ilikuwa ni picha moja tu, ikabidi itumwe.
Alafu kalikuwa ni kapicha kamoja tu. Ai, sio mdada kafanana aisee.
Kweli.
Naona hapa baada ya huyu ESMA kuposti na kusema kwamba pacha. Pacha, alafu akaweka kimoji fulani cha kucheka. Test Chocolate hapa akaja akamwambia kwamba ila wewe kibonge.
Kwamba ESMA amekuwa kibonge kidogo.
Amekuwa kibonge kidogo.
Lakini huyu hapa
Ye
mimi naona kama anataka kufanana kila kitu yani.
Hata ubonge.
Hata ubonge yani kwa vile vile yani mle mle yani.
ESMA akaja akamwambia kwamba Test Chocolate nimejikondesha utanijua bwasi. Huyu hapa anasema kwamba utaendelea kuota na nuksi zako umeishia kuwa mke wa tatu. Anasema kwamba Mungu mkali sana na roho zetu mbaya. Jamani sijui hata bwana anasema kwamba nina nuksi kwa kweli. ESMA akaja akamjibu hivyo kwamba nina nuksi kwa kweli. Yaani watu tunaongelea mapacha wao wanaleta mambo
Vitu vya ajabu vingine kabisa.
yasiyokuwa na msingi. Naona hapa mtu mwingine hapa anasema kwamba wale wa kuzoom tumeanzia wapi?
Watu wanataka waangalie. Unajua mdada yule kidogo kabarikiwa nini kidogo tu kaficha, lakini sisi wale wa kuzoom tumeanzia wapi? Tunajua tumekuanzia.
Watu unajua hata unaambia kuanzia huko.
Yani kuna sehemu nimeanzia, sijui sio huko. Kuna sehemu nikianza kichwa jana fanana ESMA.
Huyu hapa anasema kwamba kwa mara ya kwanza nimeona papa ya ESMA. Wewe sio ESMA huyo.
Yaani mtu watu wengine hajamjua.
Kwa sababu kwamba jamani mimi Mkenya lakini kuna mwenye anasema kwamba kwa kweli mimi nikajua ni wewe bwana, msizwa bwana. Kuna anasema kwamba ise umepotea sasa dadangu. Hivi kweli?
Watu wanaamini ni ESMA. Jamani, watu wanaamini ni ESMA bana. Kwamba umepotea dadangu, unaanza kuvaa hivyo, unajiachia.
Kuna sasa kwamba ESMA huo mkono wako vipi tena? Wakati sio yeye bwana. Kwa sababu kwamba balaa zito, kwa sababu kwamba nani kakudanganya?
Watu hawajaelewa.
Kwa sababu kwamba mimi nilijua ni wewe dada yetu. Kwa sababu kwamba anasema kwamba si kwa kuka nini?
Sijui kwa kauchi jamani.
Okay. Sasa ilivyo. Anasema kwamba si kwa kukaa uchi jamani. Yaani wazungu wameharibu kweli wa Afrika mpaka dedo inaonekana kweli. Kwa sababu kwamba jamani Mungu mkubwa. Kwa sababu kwamba tuonee huruma dada yetu. Kwa sababu kwamba kaka wa pembeni simtaki dada.
Kwa sasa kwamba mmefanana sana. Kwa sasa kwamba kwisha habari. Da, yani kwisha kabisa VPN.
Ah, yani watu unajua kuna watu wanachanganya mle. Kuna watu wanajua kwamba ni ESMA. Ndio maana wengine wanalaumu kwamba si dunia imekwisha unavaa hivyo. Na wengine bado wanajua kwamba da mnafanana. Yani kuna watu ambao wenyewe wameligundua haraka haraka na wanajua kwamba sio ESMA.
Kwa sasa kwamba da kafanana sana na wewe huyo manzi. Kwa sasa kwamba twin only face lakini shape hamjafanana.
Okay.
Kuna sasa kwamba bora kama sio wewe huyo. Kwa sasa kwamba anasemaje, bora kawa twin maana nilitetemeka.
Akajua ni ESMA.
Akajua ni ESMA.
Mtoto wa Kiislamu unajiachia hivyo.
Kwa sasa kwamba ila wewe ESMA nafikiri ni wewe. Hasa kwamba si wewe ESMA kweli? Alafu akasema kwamba nafikiri ni wewe. Kwa sasa kwamba wazee wa kuzoom. Mwingine huyu hapa anasema kwamba nimeogopa nikajua ni wewe kabisa. Kwa sasa kwamba sana ise. Kwa sasa kwamba baby ESMA. Kwa sasa kwamba Mwarabu fighter.
Unaona? Kwa watu wanahisi ni Mwarabu.
Kwa kumbe Mwarabu fighter pia kafanana na mwamba.
Kafanana na mshikaji.
Kwa sasa kwamba nikajua ni wewe. Sasa kila nikiangalia picha pembeni naona sio Msizwa, ndo nikarudi kwenye caption.
Okay. Kwa walipoangalia haraka haraka wakakimbia kwa Msizwa, kwa sio Msizwa. Huyu ni ESMA. Kwa kwenye caption sio ESMA, ni pacha wake.
Kuna sasa kwamba hii ndo familia ya Platnumz sasa. Kwa sasa kwamba I say watu wawili wawili duniani. Kwa sasa kwamba hatari na nusu ESMA. Kwa sasa kwamba yani mmefanana haswa. Kwa sasa kwamba unatufokea sio? Kwa sasa kwamba hivi unajielewa kweli wewe dada? Kwa sasa kwamba kauso kanakuja kanakataa.
Kama ka ESMA hivi kanakataa, kanaishia njiani.
kanakuja Kwa sasa kwamba mpe mwenzio kidogo. Kuna sasa kwamba umeonaje ESMA hadi hips imefanana? Kwa sasa kwamba namuona Mwarabu fighter kwa pembeni. Kwa sasa kwamba jamani kama wewe kabisa. Kwa sasa kwamba ESMA Khan. Kwa sasa kwamba Mayo anasema Mayo mama. Mayo mama we Beyonce na Jay-Z hawa hapa. Kwa sasa kwamba wow umependeza. Kwa sasa kwamba huyu ni wewe kabisa. Ungekuwa ni wewe ungekuwa ni wewe wangekuanzia kwenye kwamba pale ambapo watu wengi Angekuwa ni ESMA.
Angekuwa ni ESMA. Wangeanzia kuzoom.
Wangeanzia pale wakazungushia. Kwa sasa kwamba wewe kama kweli aisee. Kwa sasa kwamba nimetoa macho nikasema mbona sio Msizwa. Tusome caption kabla ya kujaji jamani. Kuna sasa kwamba makubwa. Kuna sasa kwamba nilijua ni wewe kabisa. Kwa sasa kwamba kama wewe na H Baba vile. Kwa sasa kwamba duniani wawili wawili. Kwa sasa kwamba ya, kwa sasa kwamba I say jamani kakufanyaje? Kakubabaisha kabisa happy couple. Kwa sasa kwamba ilibidi na Msizwa awe hivi ili mfanane vyote.
Msizwa naye
Msizwa naye awe kama yule jamaa.
Kama yule jamaa.
Ili wafanane kila kitu.
Okay.
Kuanzia yeye mpaka mwanaume wake.
Mwanaume wake.
Kuna sasa kwamba mbona mkono wa mwanamke una misuri kama mwanaume? Kwa sasa kwamba nikajua ni wewe. Kwa sasa kwamba mko sawa. Kwa sasa kwamba mbona kama ni wewe se. Kwa sasa kwamba nilijua ni wewe na Mwarabu fighter. Kwa sasa kwamba da I say nimeogopa. Kwa sasa kwamba hiyo nguo haitekenyi. Kwa sasa kwamba sema huo mkono wako ESMA kama mwanaume, mishipa kama yote.
Mkono umetuna.
Mkono Unaona hizi mishipa hapa.
Akikupiga banzi hiyo dem. Ni hatari sana. Utafikiri anapiga gym, afu ni mdada.
Bwana, weka comment yako hapo chini na sisi tutapita nao na tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi.